Leo hii asubuhi kumekuwa na sintofahamu kubwa juu ya mustakabali wa Chama ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya nyota huyo kusalia hapa nchini huku wenzake wakiwa Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Watu wengi wakisema kwamba huyu ataenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga na atavaa jezi namba 6, lakini sasa Simba wameshaweka sawa mambo na baada ya majadiliano na uongozi kumalizika vizuri, kiungo mshambuliaji wa Simba Chama ataondoka nchini muda wote kutoka sasa kuelekea nchini Uturuki kujiunga na wachezaji wenzake wa Simba kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Chama ataondoka pamoja na Fabrice Ngoma ambaye mchakato wa kupata vibali vya kuingia Uturuki unaendelea vizuri. Taarifa ya Simba imethibitisha kuwa wawili hao watafika Uturuki, itakuwa wachezaji waliosajiliwa kwa ajili ya msimu ujao watakuwa wamekamilika. Oscar Oscar, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, amewachana Yanga mara baada ya Yanga kumuhusisha Chama kwamba atajiunga ndani ya kikosi chao na atavaa jezi namba 6, jezi ambayo inapigiwa promo na afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga Ali Kamwe. Oscar Oscar yeye ameandika, Chama pekee anaweza kujiunga na Yanga ni CHAUMA chini ya mzee wangu Hashim Rungwe. Hii ni nukuu ya Oscar Oscar akiwachana mashabiki wa Yanga mara baada ya leo hii kujihusisha na Chama na kwamba atavaa jezi namba 6, jezi ambayo inapigiwa promo na afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga leo hii asubuhi mara baada ya sintofahamu juu ya mustakabali wa kiungo huyo Chama ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kundi la wachezaji kuondoka Uturuki kuungana na wenzake kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya pre-season, huku Mzambia huyo akiendelea kusalia nchini. Ila kwa sasa mambo yapo sawa na Simba walitoa taarifa hii. Tabu ipo pale pale kwa wapinzani Chama na Fabrice Ngoma. Siku ya Ijumaa Julai 21, 2023 wataanza safari kwenda kwenye kambi yetu nchini Uturuki. Hashtag nguvu moja. Ni hii ilikuwa ni taarifa kutoka Simba. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.